Nitukane na kila kitu, but mimi Rachel, I don't care whether you say what and what and what. I don't care.
Bwana, hii story inahuzunisha sana kuona jinsi ambavyo watu wamejitolea kumweka chini mjane wake Ezekiel Otuoma. Namuongelea sana kuhusu Rachel Otuoma, jinsi ambavyo anakapitia pale kwenye mtandao wa TikTok,
That is Rachel for you. Hata uchukue hii matako yangu uweke hapa ionekane, I don't care. Go and look for your husband grave. Hata ujui mali grave ya bwanako iko. And you call you are an online widow. Online widow. Toka huko US. Nyaka kuma iike chuori. Ndio niamini wewe ni widow. Mjane. Ati mjane 001. Mjane 001 na ujui mali hata grave ya bwanako iko. Mjane 001. Mjane 001. Katafute grave ya bwana mali iko. Enda utafute. Ndio ukuje uongeleshe mali mimi najua mali grave ya bwanangu iko. Sawa? Werikoda. Gilembo mokuot. Hata ujaribu kuipeleka surgery, haiwezi kuwa, haiwezi, bado itakuwa tu no. You know, I cannot know, I cannot. Na meno ya juu hata iko.
kwa kuwa watu hawataki aweze hata kupumua hata kidogo. Najua watu wameweza kuungana, akiwemo kuna huyu mwanadada anajulikana kama Diana Rose, na muona kama a very big bully kwa hii story yote. Wameanza kuharibia, wameanza kuleta fitina, wakisema jinsi ambavyo Rachel alikuwa anapiga Otuoma akiwa uhai, ati sijui alikuwa anampiga kofi akiwa tu kwa wheelchair, ambazo tu unaona ni story za uongo because hatukuwa iona alama za injury, na kila wakati tulikuwa tunaona Ezekiel akiwa amefurahia because walikuwa wanashinda na yeye live. So huwezi hapa kuja kuniambia ati kuna time alikuwa anachapwa. Hakuna time alikuwa anachapwa, because kwa hizo video zote tulikuwa tunaziona pale TikTok na zote zilikuwa live. Hakuna siku moja hata moja tuliona Otuoma amevimba side moja, lakini Miss Mwakio wakiungana na kina Diana Rose na wadaku wengine tu wako pale tu kuchochea na kuleta vurugu na kuhakikisha kuwa Rachel Otuoma ameenda chini. Wadau, mi naomba hivi, kama kuna mwanadada ambaye tumeheshimu sana kwa jinsi ambavyo aliweza kumshikilia Ezekiel Otuoma ni Rachel tu.
Diana kanyaga shingo na asipumue.
A few moments later.
Diana is also another Delulu. Amenona anataka kupasuka na kama mayai imeoza mayai ya jana.
Rachel did the best. It doesn't matter how begging she was doing. It doesn't matter. It doesn't matter how many times aliingia TikTok kubega akisema tap tap. It doesn't matter. What matters is that she cared a lot about Ezekiel Otuoma. In fact, alitengeneza a befitting send-off. Send-off ya kimataifa. Na ukumbuka huo wakati vizuri tu. Na niliweza kusema hivi, hizi story after 2, 3 months zitaanza kuleta drama. Hiyo hukuanga tu kawaida. Na nikaweza kuambia Rachel, we jitayarishe kwa kuwa ile vita itakao kuja hapa itakuwa kubwa. You know kwa nini nasemanga hivyo? Mimi nilionanga wakati marehemu Brian Chira aliweza kuaga dunia, mazishi ikafanyika, jinsi ambavyo watu walimuendea Baba Talisha, na Baba Talisha alikuwa kipaumbele kusaidia ile familia. Alijitahidi lakini alipigwa vita. Oh my God. So wakati niona hiyo imehappen and that was a big TikToker, nikaangalia huu TikToker mwingine nikajua hapa kutatokea vita, na sio kidogo, sio haba, ni vita kubwa. Vita kubwa. Saa hii, by the way, watu saa zingine nasemanga ni vizuri kutumia tu akili kidogo.
Tuache kutumia upuzi. Let her be. Kama mnataka hata kuongeza hizo, mnaziitangaje hizo tap tap, zinaitangwa TikTok coins. Kama unataka kupata TikTok coins, unaweza tafuta stories zingine ulete, unaweza tafuta drama zingine, lakini why involve mjane kwa hii vita? Afu anasema hey, sio mjane sijui kuniliko si. Jamani, sikuwahi dhania Diana Rose anaweza kuwa mpuuzi hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo mambo iko inaonyeshana pahali ambapo upuuzi wake umefikia. I don't love it, I don't like it. In fact, I hate this thing. I hate this thing where you are involving a deceased person or just to settle online scores. It doesn't matter. It doesn't even make sense. Alafu kitu ya kustusha, huyu Diana Rose anapigana na kila mtu. Anapigana na Githaiga, sijui anapigana, yani anavurugana na kila mtu. Hata wewe unaweza ona shida iko because jamani, kama kuna app inaletanga more destruction, naijua ni gani? That music thing. Oh, oh, oh. That Chinese music black app. Oh, achana. TikTok. TikTok ni mbaya. Najua venye huanga inatenganisha watu. Angalia breakups ambazo zimetoka pale TikTok, left, right and center. Sijui unachochewa, fanya hivi, fanya hivi. Nasikia sasa hivi wametoka sasa kwa Karangu Muraya, ameingia kwa Gatonye Mbugua. Sasa huko ndiko wanataka kuharibu na kuvuruga kila kitu. Yaani inazunguka tu hivi. Na kwanza, sorry to say, naona hizi bullying zinafanyiwa watu wa the mountain people. Niona ilitokanga kwa ile saga ya Kiengei na Dama, ikatoka kwa Dama, ikaingia kwa Karangu, saa hii imetoka kwa Karangu imeingia kwa Gatonye, itatoka hapo ingie kwa Wakairo, ingie. Jamani, it's a long circle, but kwani watu siku hizi, hey, jamani, mbona mko hivyo? It is not a must. Just imagine. Just imagine kuna mtu anaamka asubuhi na mapema kama mimi kuongelea watu wengine vibaya. It is so sad. Yaani Diana Rose huanga anaamka akiamua leo naenda kupiga huyu mjane kwa jina Rachel Otuoma. It is somehow silly to do it. Hakuna kazi ingine. By the way, let me update you. Wale wanadada ambao wako pale America, sana sana kuna hii wanajitanga Kwitu, that is Kenya Women's in United States. Sitaki kumalizia hiyo jina Kwitu. Kwitu wame threaten kuenda kwa Diana Rose pale US, wamkaribisha kwa makofi na aweze kurushwa ndani kwa kuwa amekuwa akifanya a lot of destruction. Just imagine mtu ako majuu na kazi yake ni kudestruct maisha za watu wengine. It is somehow so silly. Yaani Diana Rose huanga anaamka asubuhi na mapema anasema naenda kubomoa. Just imagine akisema ati nitatoa video. Wacha niwaambie hivi, ukiwahi sikia mtu online akisema hivi nitatoa video yako sijui ukifanya hivi, hiyo nakuuzia uoga. Hana hiyo video, hana. Just imagine hana, because kama angekuwa nayo hangekuambia ukijaribu nita, hatafanya nita. That is his weakness. Because kama angekuwa na video angeshaitoa kitambo, ingeshatumika kukuchapa. Lakini mtu akianza sasa kusema jamani, ukiendelea sijui kunipeleka hivi nitatoa video yako ukipiga Otuoma makofi kwa wheelchair. Ati alikuwa anapiga Otuoma makofi aje pa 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 pa. It is insane. Inaonyeshana upuzi mkubwa sana, upuzi.
Na mwingine nikasikia akisema, unajua alisema aje? Nishatumiwa hiyo video, hata nimeshangaa sana kuona Rachel akipiga Otuoma makofi. It is crazy. Crazy. Hao hata wanaweza enda to an extent of creating an AI video of Rachel Otuoma maybe fighting, an AI video. But you know one thing about AI videos. AI videos are not perfect. And you can clearly see that this is an AI video, it looks like this and blah, blah, blah. Na useme, ah, hii imetengenezwa. Ni kama tu zile za Kindiki ama za Ruto. Sijui akifanya mambo za kwake. Hata kuna mtu fulani ambaye alikuwa ametengeneza ka movie fulani ya Peter Salasya, Kithure Kindiki, Raila Odinga and William Samoei Ruto wakipigana vita. Na ikawekwa pale trailer. Let me tell you my guy. Watu AI wanaitumia venye sijui inafaa ama venye haifai. I don't know. But let me tell you, it's doing magic. And if it I'm saying it's magic, it's real magic. Unafaa uogope. Lakini watu kama Diana Rose anafaa kuchapwa na kuchomwa matako jamani. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. So make sure ku like, kusubscribe na kushare. Tuonane. Bye bye.